TV Online.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Karibu kwenye kipindi ambacho inawezekana kwamba chenye tija kubwa kwako, lakini pia chenye faida kwako. Kwa sababu gani tunasema tuna faida? Tunapohamasishana kwamba tutumie mimea tiba, tunapofundishana tutumie mimea tiba, maana yake kwamba tunaleta kwenu mwongozo ambao uliokuwa wenye tija kiafya, kwa sababu tunajua kwamba tunaishi na mimea kwenye maeneo yetu, lakini vile vile inawezekana kwamba hatujui namna ya kuweza kuitumia hiyo mimea, lakini vile vile inawezekana tunaitumia hii mimea kwenye njia ya kutafuta tushibe, lakini hatutumii hii mimea kwa ajili ya kuweza kutafuta afya, kwa sababu watu wengi tumeshazoea kwamba kuna watu wengine wanakula chakula kwa ajili ya kuweza kushiba, lakini kuna watu wengine wanakula chakula kwa ajili ya kuweza kutibu mwili. Kwa hiyo kwenye chakula kumbe kuna faida unapata ziko mbili. Faida ya kwanza unashiba, lakini faida ya pili unaweza ukala ukatibu tatizo linalokusumbua. Na ndio maana kwenye upande wa slogan yetu tunasema siku zote kwamba tutumie chakula kama dawa na tusitumie dawa kama chakula. Kwa nini? Kumbe chakula chetu hichi ambacho tunachokitumia kila siku tunaweza tukakibadilisha, yani kwenye upande wa matumizi, badala ya kushiba lakini ndani yake unapata tiba. Yani unashiba lakini kumbe ndani yake unapata tiba. Sasa leo nimekuja nikuelezee faida kubwa ambayo inapatikana kwenye muhogo. Muhogo unapatikana kwenye muhogo una faida kubwa. Faida yenyewe kwanza unapata ile mizizi yake kama chakula. Manake ile miogo yenyewe ambayo ni jamii ya mizizi tunatumia sana kama kula, na watu wengi tunatumia kwenye mambo mengi. Aidha unaweza kutumia kwenye uji au unaweza ukatengeneza ugali ukawa ni shibe, lakini pia unaweza ukatumia ule muhogo wenyewe kama ni kitafunwa kwenye upande wa chai ama kifungua kinywa kwenye upande wa watu wale ambao wanafunga tunazungumzia, unaweza ukatengenezwa kitu kinachoitwa futari. Futari ni kilaji chochote kile ambacho kilichokuwa cha kwanza kula. Yaani unaweza ukakifanya futari ikawa ni asubuhi, unaweza ukafanya futari inaweza ikawa jioni, lakini pia unaweza ukaifanya futari ikawa mchana, lakini iwe ni chakula cha kwanza kukila pale ambapo ulipoamka. Yaani kama umeamka ukakitumia asubuhi tutakiita hiyo futari. Kama asubuhi ujala, mchana ujala, ukawa unakula jioni tunaita hiyo futari. Lakini mchana asubuhi ujala, umekuja kula jioni, utafanya hiyo futari kwa sababu ni kitu cha kwanza kufungua kinywa ndio kinaitwa futari. Kwa hiyo kwenye upande wa miogo inaweza kutumika kwenye upande wa futari, lakini kwenye hiyo hiyo miogo unaweza ukatumia kama tiba. Kwa mfano miogo mibichi kama utakuwa umeiponda ponda, yani umechukua miogo mibichi ukaiponda ponda, ukaisaga ama ukaiponda ponda kama vizuri, alafu kisha ukaweka maji kidogo, alafu ukakamua kile ulichokiponda. Ukishakamua unapata maji yenye rangi ya maziwa, yani kama vile maziwa. Baada ya hapo unachukua yale makapi unaweka pembeni kwa ajili ya kuyakausha, lakini ile maziwa yake, yani yale maji yake ukayaweka kwenye chombo. Baada ya dakika 15 ama 30 yale maji yatajikata, yani yatajitenga. Kuna maji meupe yatakaa juu na chini kutakuwa na tope tope jeupe, yani tope tope lenye asili ya unga ambayo utakuwa uko chini ya kile ambacho umekiweka kwenye hicho chombo. Utakachokifanya kuyaondoa yale maji ya juu, maana yake utayamwaga yale maji ya juu, itabaki ile tope la chini. Ile tope la chini ni mujarabu sana kwenye swala zima la kutibu vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama una changamoto ya vidonda vya tumbo, hebu tumia ule muogo, ile tope iliyotokana na maji yaliyochujwa kwenye miogo. Ukitumia hiyo, shida ya vidonda vya tumbo inaisha. Hii leo nimeona nikuletee siri ambayo itumikayo kwa watabibu, kwa watu ambao wanatibu magonjwa mbalimbali. Lakini sio kutibu vidonda vya tumbo tu, inatibu vitu vingi. Inaweza ikasaidia pia kwa wale ambao wenye changamoto ya kutokupata choo vizuri, husaidia vile vile kwa wale ambao wenye matatizo ya miungurumo na vile vile watu wenye shida ya kuwa na gesi nyingi kwenye upande wa tumbo. Lakini vile vile husaidia sana hata kama una vimbe vimbe vidogo vidogo kwenye mwili huondoka kupitia hiyo ambayo tumekueleza. Lakini vile vile tunakuja kwenye yale majani yake, japokuwa kuna mti lakini tunakuja kwenye yale majani yake. Yale majani yake ambayo ukichuma watu wengi hutumia sana kisamvu, yaani wanatumia kupika kisamvu kama mboga. Lakini leo nataka nikueleze kwamba ukichukua yale majani yake ukiyablend yale majani ya kisamvu kisha ukakamua ukapata ile green juice yake, weka limao, yani kwenye kikombe kimoja, yani nusu kikombe cha chai, weka limao mbili, kisha changanya vizuri, koroga vizuri, husaidia sana kuondoa shida ya mapafu. Kwenye upande wa mapafu kunakuwa na kitu kinachoitwa mucus. Hatima yake unaweza ukawa na shida ya asthma au pumu. Sasa ukinywa uondoa hiyo mucus kwenye upande wa, lakini vile vile inasaidia sana kwenda kutibu mapafu na kwanza inatibu mapafu, lakini pia inasaidia sana kusafisha figo na vile vile kuondoa changamoto mbalimbali iliyoko kwenye kibofu cha mkojo. Kwa hiyo ukitumia mara kwa mara huo mchanganyiko kwa kipindi cha wiki moja ama wiki mbili, Changamoto zozote zilizo ndani ya mwili huondoka. Lakini vile vile hata kama una changamoto ya tumbo kuuma, tumbo linauma, tumbo linajaa gesi, nayo itaisha. Lakini tu asitumie mama mjamzito. Hii juisi inayotokana na kisamvu ukaweka na limao, asitumie mama mjamzito. Watumie watu wa kawaida na kina baba ama watu wa kawaida. Itasaidia sana kuweza kuondoa hizo changamoto, kwa sababu ni moja ya tiba ambayo inatokana na mimea yetu ya kisamvu, na kwenye hiyo kisamvu kina kiwango kikubwa sana cha vitamin pamoja na madini, na hakika ukitumia utaona maajabu makubwa. Acha tu nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema, na kusii kama una changamoto zozote za mwili wako, una changamoto za kimaisha, unahitaji kufanyiwa dua, una changamoto za kazi, unatafuta muda mrefu, lakini vile vile una changamoto za mwili, mwili wako hauko vizuri, hebu nitafute, namba yangu ni 0745 900 600. Lakini vile vile unaweza ukaingia kwenye Instagram pamoja na Facebook ukapata vipindi vyangu vingi ambavyo inawezekana kabla vinaweza vikakuongoza, lakini pia vinaweza vikakuondolea changamoto mbalimbali kwenye mwili wako. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Ni mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege ndani ya jiji la Dar es Salaam. Siku zote, wakati wote, muda wote, ukiwa na changamoto zote, nitafute, nitakusaidia. Nikutakie utazamaji mwema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.